It's about time now nikujev kupitia E-News kali kuliko na story ya kwanza na muhusu jamaa anaitwa Meja Kunta. Anasema matukio ambayo yuko nayo yanazidi umaarufu ambao yuko nao na kazi ambazo tayari ameshazifanya. Kwa nini? Yes, sasa nikukumbusha licha sasa hivi kuachia ngoma yake inaitwa Chura Superstar, amekiri pia kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Malkia Karen, you know man, na kubwa zaidi ni hilo ambalo tumekutonya kwamba mafanikio au kazi ambazo amezifanya hazina wingi kuliko matukio ambayo tayari yameshamkuta katika maisha yake ya kawaida. Meja Kunta anapiga story ni E-News.
Ambayo anatoka kuhusiana na Meja yamekuwa ni mengi kuliko muziki ambao yeye anaufanya, pamoja na kwamba tayari tuna hit songs nyingi mjini hapa. Unadhani ni kwa nini kuna matukio mengi sana yanaenda kuliko muziki?
Mimi mwenyewe sijui, lakini naona tu vitu vinakuja, unajua vitu vina flow sometimes, mambo yanavyoenda, maisha yanavyosogea na vitu vinakuja vingi vingi, lakini sijui ukiniuliza kwamba kwa nini matukio ni mengi kuliko nyimbo, hata jibu sina, lakini mwenyewe naona tunaishi, nikilala nikiamka nakutana na matukio.
Lakini sasa mengi yake tunaona kama umetengeneza, kwa sababu kuna nyingine tunaziona picha kabisa za kuandaliwa.
Kama Malkia Karen, kwa nini nimetengeneza?
Karen. Yeah. Tunaona kabisa mmekaa una pose. Sasa picha kama zile kama
Sasa Karen ni bado kidogo ungemkuta hapa, kama bado dakika 2 tu.
ni mpenzi wako. Kwamba ni mpenzi wako.
Tuendelee na lingine, tuende lingine.
Atuwekee kwanza clear hapa tumalize. Yule ana special place.
Yeah.
Kwa hiyo zile zilikuwa sio kiki.
Yeah, hapana.
Ni official.
Yeah, ni official kabisa. Ni official kabisa.
Usije ukawa unanipanga Meja.
Nimesema hapa, sina masi ya kuangalia usoni, nimeangalia kwenye kamera nimesema.
Usije ukawa unanipanga.
Siwezi kukupanga. Cause hata mwenyewe anaona, hata mi wananchi wanaona kiasi ambavyo tunavyo play part yetu, so hatufichi. Mitandaoni tunaweka wazi. Si yani hivyo iko wazi.
Lakini kwani kuna ngoma pale ambayo ilionekana kama ina support ile couple?
Hapana. Ile kapo, yani ile kapo ilikuwa. Baada ya kuwa ndo ikatengeneza, ikaleta kazi. Kwamba tulikuwa na tukaamua tufanye kazi pia, kwa sababu wote ni wasanii. Unajua tuliona hata baadhi ya wasanii kwenye mahusiano tumeona kama na Vikenzo nani wamefanya. So na sisi tukaamua tufanye, tumefanya, lakini tunamshukuru Mungu pia kazi imeenda na Watanzania wameipokea. Lakini hatukuwaigi kuwekaga mahusiano yetu hivyo wazi. Kwa baadhi ya watu ambao wanaojua ndo wakaanza zile za chini chini za kunyapia nyapia zile nini, tukaona, lakini mwisho wa siku imekuwa.
Lakini sasa mbona kama inaonekana kwamba unajaribu kuweka attention kila ambapo unataka kuachia ngoma yako mpya ili watu sijui wasikie, watu wanasema watu wa Bongo Flava wamemharibu Meja, ili limekaje?
Kwa sababu mimi nashangaa, ujue ndio maana nasema mimi sometimes tu unaona vitu vyenyewe vina flow, kwa sababu nikipiga hesabu matukio ni mengi kuliko hata uachiaji wa nyimbo. Kwa kuna matukio mengine yanaonekana yanakujaga tu hata kama sitaki kuachia nyimbo.
O mamu, mamu mke wangu, o mamu, o mamu, o mamu, wendo fulangu, o mamu, minisamee mke wangu.
Hiyo story nyingine ambayo anazungumzia Meja Kunta ni video ambayo ametoa Dulla Makabila. Nice. Yani amegairi kufa. Simeelewa, anasema hiyo video haijafunika kifo chake. Yani story za kifo cha Meja Kunta zilikuwa kubwa zaidi kuliko matukio au video ambayo ametoa jamaa anaitwa Dulla Makabila, but amempongeza, ametumia ubunifu fulani na hajapita kwenye njia yake bana. Meja Kunta kwenye E-News ya EastAfricaTV, right.
Meja, unajua wakati wewe umesema tu, yani alivyopost Juji kwamba umedanja bwana, watu walidisi sana. Yeye Dulla akaingia kwenye jeneza kabisa. Wewe unaizungumziaje?
Ni nzuri kwa sababu unajua
Umewaonyesha njia kwamba
Hamna Dulla mbona alishafanyaga vile. Alishafanyaga ile sio motoni kumedamshi.
akaingia tena kwenye jeneza, mimi sikuiona hiyo.
No, alizungumzia mambo ya motoni huko kuingia.
Lakini hakuingia kwenye jeneza. Sasa wewe ulivyosema umekufa, yeye akaona amalizie.
Yes, kagairi.
Lakini sikaingia kabisa.
Yeye ameingia, lakini pia kwa upande wangu mimi nimeona idea ni mzuri kwa sababu
Wewe ulijaribu tu, yeye akamaliza.
unajua
Mmesapotiana.
hamna. Sema kitu ambacho mimi nimenote kwa Dulla kwamba ni mtu ambaye anapenda sana kufanya vitu tofauti ili mradi kutengeneza mvuto kwenye kile anachokifanya. Kwa mimi upande wangu mimi, kwa sababu mimi napenda muziki uende. Kwa ninapoona vitu kama vile mimi napenda, na pia inaniumiza kichwa kwamba jamaa kafanya hivi, mimi nifanyeje?
Ingie kwenye kaburi.
Itawezekana.
Sasa yeye mkali wenu anasema kwamba wewe ndio umemfanya Dulla akafanya vile, unamstress sana. Ni kama unachukua nafasi yake kwenye game. Wewe hilo unalionaje?
Inawezekana pia, lakini pia isiwezekane kwa sababu huu ni mziki. Alafu kwenye mziki tunafanya watu tofauti tofauti na kila mmoja target yake ni kuwa mbora zaidi ya mwenzake.
Unahisi wewe sasa hivi ni hofu ya wasanii wa singeli wakubwa ambao walikutangulia?
Inawezekana, lakini sina uhakika. Cause sijui wao wanawaza nini huko walipo.
Unahisi wanakuhofia kwamba anapokaa kuandika ngoma yake anajua Meja yupo?
Yeah, inawezekana kwa sababu hata ukiona msanii anafanya vizuri, msanii ambaye yupo tayari muda mrefu na anamuona msanii mwingine anakuja anafanya vizuri, yeye inamstress, lazima aumize kichwa azidi kufanya vizuri ili abaki pale alipo, ili yule mwingine asije akachukua nafasi yake. Kwa hiyo inawezekana wakawa wananiwaza, lakini pia mimi nawawaza sana wao, kwa sababu mimi ninapoandika pia natamani niwashushe wale waliokuwa juu, nikae mimi pale.
Mpaka sasa hivi hujawashusha?
Bado kabisa.
Kweli? Unahisi pamoja na Dulla kuingia kwenye jeneza bado hajaweza kuziba ile kiki yako ya kifo?